Karibu MBUYUNI TV. Karibu MBUYUNI TV. Hii
Pale James Kiga kutoka MBUYUNI TV. Yanga Day. Kelele burudani. Wanatuita, bana na Simba. Tuangalie basi. Hata kama tunashinda, kama Simba au Yanga Day. Sasa tunaonekana jana ilikuwa kuna nyama, kuna mambo ya Yanga leo
Kwanza angalia matokeo ya jana ya huyu mtani wetu Simba nasema na mambo yanayoendelea leo na wananchi walioko hapa sasa hivi kama unavyoona tumejaa hapa, tuko nje, yaani unavyoona hapa tuko nje. Je, walioko ndani waangalia yaani hapo tuko nje, pale tulipoiona ni nje, au sio bwana? Hii ni nje, hii ni nje, hapo ni ndani, na watu tuko nje, viwanja kama vitatu nje.
Babangu tumefurahi sana. Sorry, tuko kwenye shamba watoto wa Jangwani wana pesa jamani. Uzi, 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 uzi. Hii ni nje tu mambo.
Poa shwari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hafizu.
Hafizu. Hafizu, umepoa. Uzi unaongea.
Au vipi? Umeona wewe jana ulikuwa hapo hapo? Umeona jana na leo, ipi MVP leo? Ipi MVP jana na leo?
Sasa, nataka nikupe kidogo. Ina maana kwamba hawana maokoto ya kwenye tikiti, na tiketi zimeisha na watu
Wale watu wa kawaida sana, hapo kwa mswanzo wale.
Sio maneno ya watu. Sina moja. Jana kuna changamoto ya tiketi. Kuna changamoto ya watoto ya mama, kulikuwa na watoto kuingia kwenye gari. Leo umetokea pia kazi zenu nyinyi wana Yanga katika somo. Sasa changamoto ni ya nini?
Mtandao, wala hamna janja janja. Hamna janja janja. Ni mtandao sio tu baadaye walipokuwa wanaenda pale kuna sehemu walikuwa wanaenda wanarekebisha mambo yanakaa sawa. Wala hamna shida.
Nieleze kidogo mimi wakati wote bwana. Wewe ni mwana Yanga lia lia. Nje unasema wewe jalia. Ah, unajua sio kwa walioingia nao pia ni mashabiki na sisi tunapenda kuchanganya mambo haya. Angalia katika ndani ya sio za pesa. Unaona bwana. Unaona?
Humo. Wana Yanga. Niko nani rafiki yako? Samson.
Msimu.
Samson. Mwana Yanga leo. Moja ambalo
Yaani kilichotokea jana na leo ni yaani system yao ni mbovu, ni mbovu, haitaweza kubadilika mpaka sio, umenielewa? Kuanzia tiketi online kawaida ni shida kuingia geti. Ndio maana unaona watu wengi wamekaidi kwa sababu ya shida ya pesa. Ndio maana hata wao jambo moja wameamua kuweka skrini nje kwa sababu sio kwamba wamefanya ili kuwapata mashabiki wa kawaida wakati wa usiku, sababu wanapenda washabiki ni muhimu kufanya kazi.
Hapo tumeongelea sana mashabiki yao.
Yanga ni next level sasa hivi. Yaani Yanga sasa hivi usisikilize. Yanga ni timu kidogo kwa Tanzania. Na kwa sasa hivi wanapoenda sio unavyofikiria. Na nakwambia tu Yanga anachukua ubingwa Tanzania, wanachukua ubingwa Afrika. Leo Tanzania, Afrika, Afrika. Narudia mara tatu. Yesu alimkataa, Petro alimkataa Yesu mara ngapi? Na mimi narudia. Angalia squad yote ya Yanga. Ya Yanga yote. Kuna Prince Dube. Mzito. Niendelee. Endelea. Thank you.
Burudani leo nikimalizana nao, tunaendelea kupiga story hapa mbili tatu kwenye sehemu hii hapa ya pre-party, pre-party ya nje, lakini tuendelee.
Watu wanaonyesha kwamba wamependa Yanga na watu wanaonyesha kwamba ni wapenzi wa mpira Tanzania. Kwa hiyo kuna watu wanaonyesha ambao kipaji ndio kinawafanya wafanyie Unaona watu wote wanafurahi.
Watu wanaendelea kufurahi, watu
Ndio. Hamna haja ya kutia kazi mle ndani, kwa sababu tunaendelea tunaonyesha tumependa Yanga, Yanga ndio kuendelea kuwa. Asante. Asante.